Tumekuwa tukipokea wagonjwa aina mbalimbali hapa Nsambo Healthcare Polyclinic, lakini haya ndio makundi machache ya wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea. Kliniki ya Nsambo Healthcare Polyclinic ni kliniki ya magonjwa ya lishe hasa kama kisukari, shinikizo la damu, uzito mkubwa, matatizo ya ugumba na kadhalika. Leo nitajikita hasa katika makundi ya wagonjwa wenye kisukari ambayo tumekuwa tukiwapokea hapa Nsambo Healthcare Polyclinic. Kundi la kwanza ni wagonjwa ambao wanagundulika kwa mara ya kwanza na ugonjwa wa kisukari. Na kundi hii ni kundi ambalo huwa wako katika mtafaruku mkubwa wa sintofahamu. Imekuwa kuwaje wao wamegundulika na kisukari? Wengi huwa wanabishana na majibu ya mara ya kwanza kwa sababu labda yaweza kuwa ukoo wenu hauna mtu yeyote ambaye anaumwa kisukari. Wengi huwa wanabishana na majibu haya labda kwa sababu kwa nini wamegundulika na kisukari katika umri mdogo. Sasa tuna makundi mawili hapa ya watu ambao wanagundulika kwa mara ya kwanza na ugonjwa wa kisukari. Ni wale ambao wanagundulika chini ya umri wa miaka 40 na wale ambao wanagundulika zaidi ya umri wa miaka 40. Wale ambao wanagundulika chini ya miaka 40 wengi huwa wanajawa na hofu kubwa. Nini kimesababisha wao wamegundulika na kisukari katika umri mdogo? Lakini kutokana na mtindo wa maisha, vijana wengi wamekuwa wakigundulika na kisukari chini ya miaka 40. Hii ni kwa sababu tunaanza kuathirika na vyakula tangu tunapokuwa tumboni mwa mama. Na tunapozaliwa tunakuwa tunakula kulingana na tamaduni, kulingana na malezi. Tunakula kwa sababu tu tunashiba, hatuli kulingana na matakwa jinsi gani seli za mwili zinatakiwa kulishwa. Kwa hiyo unakuja kujigundua ya kwamba tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako umeathirika na vyakula vile ambavyo mama alikuwa anakula wakati wa ujauzito. Umezaliwa umeanza kuhatarishwa katika vyakula ambavyo vinaufubaza mwili na kuuchakaza na kuumiza mwili. Matokeo yake ni kwamba hauwezi kukatiza miaka 40. Umepigwa na kisukari. Hii ni kwa sababu umekuja kupata ufahamu nini ambacho unatakiwa kula. Haujataka kufuatilia nini ambacho unatakiwa kula ili usiweze kupatwa na magonjwa ya lishe. Hatimaye sasa hivi una magonjwa ya lishe. Vijana wengi ambao wanagundulika pia chini ya umri wa miaka 40, hii inasababishwa na sababu ya kwamba wanaendekeza maisha ya starehe ambazo zinabomoa afya ya mwili: uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kupindukia, ulaji wa vyakula ovyo ovyo bila kujali vimepikwa vipi, ili mradi tu wewe umeshiba, umeburudika. Ni wakati sasa vijana kubadilika, lakini niwaambie tu siri moja. Watanzania huwa hatuna tabia ya kubadilisha mtindo wa maisha kabla hujatujazabwa kibao. Tunasubiri tuumwe kwanza ndipo tubadilishe mtindo. Lakini kumbuka, magonjwa ya lishe yanajitengeneza kwa miaka. Inachukua miaka 5 mpaka 10 ugonjwa wa kisukari kugundulika. Kwa kama unagundulika na kisukari ukiwa na miaka 35, tambua ugonjwa umeanza kujitengeneza siku nyingi. Ugonjwa wa kisukari haulipuki kama vile malaria. Ugonjwa wa kisukari haulipuki kama vile typhoid. Ugonjwa wa kisukari haulipuki kama magonjwa ya mlipuko ambayo yanatokea, magonjwa ambukizi. Ugonjwa wa kisukari unajitengeneza kwa miaka. Kwa hiyo unapogundulika una miaka 40, tambua kwamba ugonjwa ulianza miaka 5 iliyopita kujitengeneza. Kwa jinsi unavyokula leo ndivyo unavyotengeneza maradhi hapo baadaye. Kwa wale ambao wako zaidi ya umri wa miaka 40, hawa huwa wakijitazama vizuri au wakijitathmini vizuri, huwa wanakiri kabisa kwamba mitindo yao ya maisha ndio imewaletea yale maradhi, kwa sababu tayari unajikuta wameendekeza uzito mkubwa, tayari unajikuta ya kwamba wameendekeza unywaji wa pombe kupindukia. Kwa hiyo huwa wanafahamu kabisa nini ambacho kimewauguza. Lakini makundi haya yote huwa wanatengeneza kundi la pili la wagonjwa wenye kisukari tunaopokea, wagonjwa wasiotaka Kutumia dawa ya aina yoyote. Kwa hiyo kundi la hawa wanaogundulika chini ya miaka 40 na zaidi ya miaka 40 kwa mara ya kwanza, wengi wao huwa hawataki kutumia dawa ya kisukari aina yoyote. Huwa wana fikra potofu ya kwamba utakapoanza kutumia dawa za kisukari, basi dawa zile zitakuzoea na utakuwa mtumwa wa dawa milele. Hizi ni fikra hasi na shauri wengi mnatakiwa muachane nazo, mtafute maarifa kwa kina zaidi, kwa sababu ugonjwa wa kisukari wenyewe unaweza ukarudishika nyuma, can be reversed, unaweza kudhibitika, lakini athari za kisukari huwa hazitibiki. Usiogope ugonjwa wa kisukari, ogopa athari za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo matibabu yoyote ambayo unayafanya, kama yanafanya sukari yako inasoma vizuri katika kiwango ambacho unashauriwa na daktari, basi matibabu hayo ni sahihi. Lakini matibabu yoyote unayoyafanya, kama bado kila unapopima sukari yako unaisoma iko juu, matarajio yangu unajitengenezea bomu ambalo hauwezi kulisolve, yani complications, madhara ya ugonjwa wa kisukari ambayo hayawezi kusovika pale yanapokuwa yamejitengeneza. Kwa hiyo hili ni kundi la pili la wagonjwa wenye kisukari baada ya kugundulika ni wagonjwa wasiotaka dawa bila kujali sukari iko juu katika kiwango gani. Wao huwa wanaupotezea ugonjwa na wanaukaidi ugonjwa. Hawa ndio huwa wanatafuta njia tofauti tofauti za kutaka kujinusuru na ugonjwa wa kisukari. Matokeo yake ni kwamba huwa wanaishia kujisalimisha kwa daktari wakiwa tayari wameshapigwa na ugonjwa wa kisukari vibaya mno. Kundi la tatu la wagonjwa wenye kisukari, hawa ni wagonjwa ambao wanajisalimisha kwa daktari kwa mara ya kwanza na kusema, daktari, sasa mimi nimetumia akili yangu yote, sasa daktari, mimi nimetumia pesa zangu zote, sasa daktari, mimi nimetumia kila kitu nilicho nacho, umaarufu wangu, pesa zangu, nimetembea kila nchi kutafuta dawa ambayo nitakunywa tu mwili wangu ujikarabati, nimeishia kufilisika. Hapa nilipo sina chochote, nimeishia kuona, unaona macho hayaoni vizuri, yana watoto wa jicho, unaona miguu ganzi mpaka kwenye magoti, unaona sasa hivi naambiwa figo zangu ziko taabani. Daktari, naomba unisaidie, niko tayari kwa lolote. Hawa ni wagonjwa waliokuwa katika kundi la kwanza na la pili, sasa wanaamua kujisalimisha kwa daktari. Kundi linalofuata ni kundi la wagonjwa wenye kisukari ambao wako taabani. Hawa ni wagonjwa wenye kisukari unaopigiwa simu naambiwa, daktari, tuna mgonjwa wa kisukari yuko katika mashine ya dialysis, anaumwa sana. Daktari, tuna mgonjwa wa kisukari anataka kukatwa mguu hapa tulipo. Daktari, tuna mgonjwa wa kisukari mwili wote umevimba kwa sababu ya kisukari. Hili ni kundi ambalo sijui nisemeje, ni kundi ambalo huwa linanisikitisha sana. Huwa nasema laiti kama angechukua hatua alipokuwa katika kundi la wale waliokuwa katika kundi la kwanza na la pili, tungeweza kumnusuru asifike katika kundi hili. Na unapofika katika kundi hili inakuwa ni vigumu sasa daktari kukusaidia, kwa sababu athari za ugonjwa wa kisukari huwa haziwezi kutibika na kurudishika nyuma. Kama jicho limefunga limetengeneza mtoto wa jicho, daktari hawezi kukusaidia jicho lako likarudi kama ulivyokuwa una umri wa miaka 40. Kama damu imevia katika retina, huoni vizuri, uono wako umepungua labda kwa zaidi ya 60% umeko chini, hivyo basi daktari ni vigumu kukurudishia uono wako. Kama kidole kimeenda, ni vigumu daktari kukurudishia kidole chako. Kama figo zimefikia hatua mbaya, ni vigumu daktari kukurudishia figo zako. Hivyo basi ugonjwa wa kisukari haupotezewi. Ugonjwa wa kisukari haupotezewi. Popote unapogundulika na ugonjwa wa kisukari, usiupotezee. Tafuta matibabu, tafuta elimu kwa kina, ujue ugonjwa wa kisukari.
Unakutana na watu wanakuambia we chukulia poa tu huo ugonjwa, chukulia poa kama magonjwa mengine, wewe kula kila aina ya vyakula, lakini kula kwa wastani. Achana na kina Dr. Boaz wanaokuchambulia vyakula, hiki usile, hiki usile. Rafiki yangu, ugonjwa wa kisukari haupotezewi. Ugonjwa wa kisukari unamtafuna binadamu kama mchimba handaki. Niko hapa Mwananyamala, lakini naweza nikatokezea Bagamoyo, na tetemeko likitokea kama nimechimba handaki la kutoka Mwananyamala mpaka Bagamoyo, pote hapa patatitia. Ndivyo ambavyo wagonjwa wenye kisukari huwa wanajutia wanapofika katika kundi la nne la wagonjwa wenye kisukari ambao huwa tunawahudumia. Na kushauri kitu kimoja, popote unapogundulika na ugonjwa wa kisukari, tambua kwamba huyo ni adui namba moja atakaye kufanya wewe upoteze chochote kiungo ulichonacho kwa wakati huu. Hivyo basi, kwanza chukulia serious. Si ugonjwa wa lele mama, ni ugonjwa ambao umejitengeneza kwa muda mrefu, ni ugonjwa ambao una mizizi. Pili, tenga muda kujifunza kwa kina huo ugonjwa ni ugonjwa wa aina gani. Tatu, nunua kipimo, jipime kila siku, angalia sukari yako iko ngapi. Kama juhudi unazozifanya sukari yako haisomi kati ya 3 mpaka 6, basi tafuta hatua zinginezo zikusaidie kudhibiti sukari. Na mwisho kabisa, tembelea hospitali kuhakikisha ya kwamba kila hatua unayopiga unafanyiwa vipimo ili kuhakikisha kwamba viungo vyako vyote viko salama, na Mungu akubariki kama haya utayafanyia kazi. Karibu sana Nsambo Healthcare Polyclinic, tujifunze sayansi ya vyakula na namna gani tunaweza tukadhibiti magonjwa ya lishe kwa kutumia chakula. Kama umefurahia somo hili na ungependa ujifunze zaidi masomo yangu, bonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Acha maoni yako hapo chini kama nimekusaidia kwa namna moja au nyingine katika video zangu hizi ambazo nimekuwa nikitoa. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu. Unaweza ukanifollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini usisahau kujiunga na group letu la Telegram, linki iko hapo chini katika video. Karibu sana, Mungu akubariki.